Yako. Mke wangu. Nilijua nitakuta tayari chakula. Lakini na mafiga yamenuna, hana hata tabasamu, hata dalili ya kula sio.
Vitu vyote vinavyohusiana na mapishi wewe unavijua vilipo. Hata wewe mwenyewe unaweza ukapika tu.
Hivi wewe vikwazo vyako hivi sio huwa na mwanzo na mwisho. Vitaisha lini? Mbona hivi mke wangu?
Hivi vikwazo vyangu ambavyo havina mwanzo wala mwisho, basi leo ndo mwisho wake.
Wapi? Mbona na begi sasa?
Naenda nyumbani.
Nyumbani?
Naenda nyumbani, niachie.
Nisikilize basi mamangu.
Nini?
Sasa kama kuna kosa sio nisamehe mamangu, mbona unakuwa hivyo?
Nikusamehe nini? Nini nikusamehe?
Nini kinachokupeleka nyumbani?
Aya, nenda nyumbani.
Eh,
Sitaki bwana, niachie bwana.
Eh, wewe. Sasa kuna shida nini? Eh.
Ameacha beba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena.
Vipi rafiki yangu, mbona na begi?
Oya, acha hapa nilipo, nenda zangu nyumbani maana ndoa ishanishinda huko. Kwa nini utese moyo wangu kwa mtu ambaye nisimpendi?
Kwani kuna ugomvi baina yako wewe na Moganji?
Hapo sasa shoga yangu, ukikua nitafute nitakwambia, maana sasa hivi bado mdogo.
Ila si wanawake tuna shida. Haya mwaya.
Mimba haina mume, amebaki kutangatanga na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena.
Vipi Mr. Moganji?
Yeah.
Nimekutana na shemeji hapo na mabegi. Vipi, shida nini?
Mwangu mimi sio ni shida yoyote. Eti kwa sababu tu nimeongea kuhusu masuala ya chakula. Basi mimi naona shida ndio yeye ndio kuingia ndani kubeba mabegi yake na kuondoka. Yaani hatuna hata ugomvi wowote baina yangu mimi na yeye.
Ah, hamna bana. Mimi ndio nimemuuliza kidogo kama dakika mbili tatu. Nikamwambia vipi shemeji, mabegi unaenda kufua? Akanambia kakaako tatizo, yani wewe unaonekana kwamba una shida. Vipi kaka?
Na mwanangu ungejua tu. Hamna tatizo lolote. Ni yeye, labda yeye mwenyewe na mambo yake mengineyo. Lakini ninachojua ndio hicho.
Eti
Huo ndio kweli wangu.
mimi nitajitahidi kama rafiki yako. Nitaenda kwa shemeji kule. Mimi nitaongea naye kila kitu kitakaa fresh.
Mimi nitashukuru sana rafiki yangu.
Kweli.
Maana mimi mke wangu bado nampenda sana.
Hamna shida, maana lako ni langu mimi na langu ni lako. Kwa hiyo usijali, hamna noma. Kila kitu kitakaa fresh.
Nakutegemea.
Fresh.
Ah, haya mama. Kile nilichokuagiza.
Eti kisa danga, danga limesema amebaki kubeba mimba, mimba haina mume.
Mwenzangu, kumbe siku ile ulichukua video. Hadi Yusta yumo.
Na wewe ujue.
Kanajiona wapi mama, alafu nimenenepa.
Umekonda kabisa.
Mwanangu nanilisha.
Sasa hivi ndio umenenepa sasa hivi.
Kumbe. Jamani mama watoto na wewe. Muone Yusta alivyopendeza. Tafutia mtoto wetu amuoe. Kweli. Huyu mwingine naye nani? Mzee Dadili.
Oho, mama yetu.
Be.
Nenda kampokee mtoto. Alafu mbona kama analia tena?
Eh?
Utakuwa kuna jambo limemsibu eh?
Ah, chini mwanangu, nini tena? Kuna nini? Eh? Kuna shida gani hapi?
Sasa nyamaza utueleze sasa. Wewe unalia moja kwa moja, sisi tutaelewa kitu gani?
Baba, mimi ndio ishanishinda. Mwanaume ananipiga kila siku. Sasa isitoshe anatukana ninyi wazazi wangu.
Anatukana hadi sisi? Eh? Huyu hanijui.
Mimi mama sirudi tena kwa huyo mwanaume.
Hanijui kabisa.
Mimi sirudi.
Nieleze vizuri, nieleze vizuri usije ukawa unadanganya wewe. Umekuja
Kweli tena mama, kweli tena.
Ongea ukweli, kakupiga.
Sasa tatizo ni nini mpaka akupige?
Labda mambo mengine ni ya faragha, nitamuuliza mimi alafu nakupa mrejesho baba Epi.
Haya, sasa mimi naachia nyinyi.
Haya, Epi mwanangu, twende ndani. Twende ndani. Nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu. Nyamaza utanieleza vizuri mwanangu. Pole mwanangu, nyamaza mwanangu. Pole. Yataisha tu haya mwanangu. Mwanangu, sasa naona umetulia tulia, nieleze.
Mama, acha tu. Mambo yenyewe kama hivyo ninavyokuambia. Mwanaume akija anamtukana wewe. Sasa bora anatukana mimi, anatukana hadi nyie. Sasa isitoshe sasa, anatukana hadi makaburi. Ukoo mzima kila mtu anamtukana kweli mama, hiyo ndoa kweli? Mimi sirudi bana.
Epi mwanangu, wala usiwe na shida, usiwe na wasiwasi. Hapo umefika, tushakupokea. Kama kakupiga sawa. Kaa hapa hapa ili tumuone yeye akija naye ataongea kitu gani, tuje tumuone jeuri yake. Sawa mama?
Sawa mama, mimi nitashukuru sana kama mtakuwa mmenipokea.
Haya mwanangu.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Kasema uongo ili wazazi wampokee, na wazazi nao wameingia kwenye hatia bila kujua.
Mke wangu, naomba urudishe moyo wako nyuma na ujiulize ni kosa gani hilo lisilosameheka.
Wewe tena tengua kauli yako ya kuniita mimi mkeo.
Usikilize, na kama kuna kosa nililokufanyia basi naomba nisamehe mama yangu.
Tena kuanzia sasa hivi naomba unisahau kwenye akili yako. Tena ukome kunipigia simu kuniambia ujinga wako, tena iwe mwanzo na mwisho. Koma.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena.
Mama, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Tunashukuru.
Nakusikiliza.
Haya. Mama, mimi sikutaka kumpigia baba simu. Nikaona nikupigie wewe. Najua utakuwa umekaa na Epi, basi atakuwa amekwambia shida nini hadi akatoka huko.
Sasa unafikiri mimi nitakuwa na majibu sahihi ya kukupa kama yeye mwenyewe ameshindwa kukujibu?
Epi ni mtoto wa kike. Najua utakuwa umekaa naye na ukamuuliza. Mama, mimi sina ugomvi wowote naye mama.
Kwani chokochoko zote hizo wewe unatakaje?
Na mimi arudi nyumbani.
Swala la mwanangu kurudi kwako sahau kabisa. Tafuta mke mwingine wa kuoa. Jalana kidudu mtembea usiku.
Halo mama.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena.
Hivi hapa macho yangu au sija nikaonekana mbea bure? Nawajua, najua moyo wangu mama unachoma juu eh. Yaani wewe ni mpumbavu kweli, unakubali kuachika na mkeo kwa sababu ya mwanaume mwingine? Ingekuwepo ndo mimi ningeenda kumkata panga nikale ugali wa jera, japokuwa ni wa mijeledi.
Nimekubali kuachika sawa mwanaume mwenzangu. Ni mwanaume gani huyo?
Kwani unioni kwamba nipo kazini? Nifuate nyumbani, lakini usisahau kuja na hela ya soda. Si unaelewa mambo yetu.
Sasa ungeniambia tu mzee, hela soda sio shida. Niambie ni mwanaume gani huyo? Si ungeniambia tu nani?
Eti nani kazi mamziki nani?
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga na Mokanji naye.
Shinganga sasa hivi umejipata mwenyewe, duka kubwa, brandi kubwa hii. Umejipata vibaya.
Umejipata wapi shoga yangu? Maisha yenyewe magumu. Sema tunaunga tu, tunajua mjini.
Unaunga.
Naunga kweli.
Ila hongera umepata.
Ndio hivyo, nashukuru Mungu angalau kidogo.
Kwanza wewe acha tuachane nayo kwanza shoga yangu, hapa nilipo kichwa kimejaa maji wewe.
Nini tena?
Hata sijui nisemeje kwanza. Kama nilivyokuambia shoga yangu, niachana na shemeji yako, lakini hapa nilipo sijielewi.
Hujielewi?
Ndio sijielewi.
Hujielewi nini wakati maamuzi ya kumwacha shemeji uliyachukua wewe?
Mimi najisi nina mimba.
Una mimba?
Wewe acha, mimi nina mimba.
Wewe. Una mimba wewe?
Ndio nina mimba.
Kwani wewe ulipoondoka hukujua kuwa una mimba hadi ukaondoka haraka haraka?
Mimi nilikuwa sijui. Yaani nilikuwa sijui chochote kile. Yaani hapo mimi sielewi. Mimi nilikuwa sijui chochote. Ningekuwa najua kweli ningeondoka.
Shoga yangu, cha kushauri tu hapo. Urudi kwa shemeji ukaongee naye. Mwaje yaishi.
Wewe unamjua yule, naanzia wapi mimi?
Hivyo hivyo tu wajitoe ufahamu. Sasa utafanyaje? Unajishusha tu. Sasa ile tumbo lako utalipeleka wapi? Zaidi ya kurudi kwake tu kuongea naye.
Sasa mimi naanzaje unavyomjua, lakini mimi naanzia wapi? Yule sasa nenda kumpiga mipanga bure mimi. Sasa shoga yangu, pamoja na hayo yote mwenzako, lakini point yangu ilikuwa hii.
Pointi gani hiyo tena?
Shoga yangu, mimi nakwambia, mimi naweza kutoa hii mimba.
Toa mimba?
Sasa unashangaa nini?
Wewe unataka kutoa mimba?
Ndio, nataka kutoa mimba.
Unajua kutoa mimba ni hatari kwa afya yako na mauaji pia. Sikushauri. Kuna wenzao wanatafuta watoto mchana usiku hawapati, wanatembea huku na huku hawapati. Unataka kutoa mimba?
Ah, wewe maushauri nishakujua ushaanza.
Sikushauri shoga yangu, wewe lea tu hiyo mimba. Sikushauri kwa kweli.
Kwa hapo unanishauri nini?
Sikushauri. Lea tu hiyo mimba, pate mtoto umlee basi. Yaani sikushauri shoga yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalea mimba, utapata mtoto, utanisaidia kulea.
Nakusaidia kitoto tena.
Sawa.
Nabeba kachanga.
Sawa.
Nashukuru kwa utakuwa umenielewa.
Sawa bana, mimi nimekuelewa.
Ila usije ukapita njia za panya huko ukatoa kweli.
Hapana, hapana, siwezi.
Sawa.
Sawa, asante kwa shauri.
Mwanangu, taarifa za rafiki yako umezisikia?
Taarifa zake ninazo mama. Alikuja kuniambia. Lakini hizi taarifa naona kama hazina changamoto sana.
Unasemaje wewe? Hamna changamoto? Yaani ugomvi wa kwao, matusi tutukane hadi sisi. Hadi na makaburi yote yanatukanwa. Leo useme hamna changamoto? Yaani mimi hapa ndoa hakuna. Yule kijana na mwanangu hakuna ndoa tena.
Lakini mama, nilijua nyie ndo wazazi ambao mtaunganisha watoto waendelee kuishi kwenye ndoa pamoja. Maana hakuna ndoa ambayo inakosa changamoto mama yangu.
Hakuna changamoto?
Wala changa baridi tena. Yule mtoto sitaki kumwona tena kwenye mboni ya macho yangu. Nilishasema hamna ndoa hapa.
Ila sawa mama, haina shida.
Huko ndo libaya, ila huko libaya. Siku ni mwanaume ndo libaya. Karibu wewe nani? Wewe nani? Picha. Wewe nani? Mchunga. Wewe nani? Hivi Rehema, ukija kufeli masomo ya sekondari utafanya kazi gani? Mimi hapa nitakuja kuwa fundi wa kushona nguo. Lakini ni kazi nzuri na mimi nakuja kuangalia hapo hapo. Vipi lakini masomo? Masomo sio mbaya, naendelea nayo hivyo hivyo. Haya. Baki mwenzio leo nimechapwa kwa sababu ya kuchelewa shuleni. Kesho mapema shuleni. Nani achelewe nao? Mimi mpaka kawaida yangu kuwahi shuleni. Nikichelewa shuleni najua walimu watanichapa. Rafiki yangu mimi naona niende nyumbani. Sasa mimi nafikiri nitakaa hapa hapa. Kama nikucheza naanza kucheza kesho.
Danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Moganji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Kasema uongo ili wazazi wampokee, na wazazi nao wameingia kwenye hatia bila kujua. Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Moganji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Wapi Fadhili Nzusho aka Moganji, damu yako isipotee bure wewe. Simoni Ngonja aka Manyama upo.
Vipi mzee wa kazi?
Fresh bwana, vipi?
Naona hai hai sana. Maana tatu muda wote jamaa.
Na wenzangu kazini si unajua. Muda wenyewe.
Au sio? Bwana Kevin, mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ndio.
Magetoni. Sasa bahati nzuri nimekutana na wewe hapo. Basi nasi bila unyama. Huko sitaenda tena. Sema masuala ile ya shemeji yako ile.
Ah, shemeji.
Mimi naona wewe achana nalo. Kwa sababu nini? Amini usiamini. Kuna maneno niliyosikia kutoka kwa mlevi. Nilikutana na mlevi mmoja hapo. Mambo aliyoniambia yamesababisha mimi nimsahau kabisa shemeji yako.
Ah, Moganji. Hebu achana basi na mambo ya watu bwana. Maneno ya watu yasikufanye umsahau kabisa shemeji. Alafu isitoshe huyo mtu mwenyewe umeniambia kwamba ni mlevi. Huyo ni pombe zake tu. Eh?
Inasadikika shemeji yako amepata mwanaume ampendaye. Kwa mimi sina tena shida ya kuendelea kumng'ang'ania.
Ah bwana, hiyo inaweza kuwa ni figisu tu ya watu ili mradi wewe uachane kabisa na mke wako. Ila usifanye hivyo. Na mimi mwenyewe siamini kabisa kama shemeji anaweza kuwa ana hayo mambo.
Kwa hiyo nahisi ni kwa sababu tu yule alikuwa ni mlevi.
Kweli, yani hayo maneno ya mlevi tu yasituchanganye bwana, Moganji.
Sasa bwana Kevin ndo hapo unapokupenda. Yaani unazungumza neno na kama maneno yako kama ana kitu hivi.
Hamna bwana, kweli mimi ndo nakuelekeza wewe rafiki yangu. Inabidi yani kitu ambacho mimi nakijua, inabidi niwe nakuelekeza. Kwa sababu shemeji mimi namjua. Hawezi kuwa hivyo, hawezi kuwa hivyo. Amini.
Sasa wewe tusipoteze muda. Wewe kama unaenda kwenye mishe zako, wewe chora. Mimi ngoja nigeuzie hapa hapa mzakazi.
Ah, fresh.
Nafikiri tumeshatimia. Sijui ni nani atakayeanzisha maongezi yetu.
Atakayefungua hiki kikao ni Epi ambaye ameitisha hiki kikao.
Aha. Karibu mtoto wetu, jisikie huru.
Sawa. Asanteni sana baba na mama. Kwanza kabisa naombeni niwaombe radhi kwa yale nitakayoongea. Mimi niliamua kumwacha mume wangu kwa sababu nyingi sana ambazo niliwaambia, lakini yaweza kuwa moja tu yenye ukweli ndani yake.
Mama Hepi, hivi umekielewa unachokizungumza mwanao?
Baba Epi, mwache mtoto amalize kuongea kwanza.
Ni kweli baba na mama, Mimi niliamua kuongea uongo ili mnipokee tu hapa nyumbani. Pamoja na hayo, lakini hapa mwenyewe nilipo ni
Astaghfirullah. Mama Epi, wewe ni mtu mzima. Usijifanye kama hujaelewa kitu. Nenda kamchukue mtoto maji ya kusukutua.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesema amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena.
Mwanangu, unajisikiaje?
Kasema uongo ili wazazi wampokee, na wazazi nao wameingia kwenye hatia bila kujua.
Mwanangu, unajisikiaje? Mwanangu Epi, wewe ni mjamzito. Usinidanganye kitu, mimi ndio nimeanza kuliona jua.
Mama, ni kweli. Maana hata kikao ambacho nimewaita leo, nataka niwaambie kuhusu mimi nina mimba.
Ndio bwana mzee Jacobo.
Ndio baba.
Habari za kwako?
Salama tu.
Kwema.
Nashukuru Mungu tuko Nyumbani salama.
Habari za nyumbani? Ndio, ndio.
Habari za hapa?
Nashukuru Mungu.
Shughuli zako vipi?
Nipo.
Ndio.
Sasa
ndio.
Nilikuwa na mhitaji yule kijana.
Ndio.
Yule kijana Morgan, unafahamu?
Namfahamu vizuri tu.
Nilikuwa na mhitaji yule kijana saa 10.
Saa 10 ya leo.
Leo.
Ndio.
Lakini wewe usikose.
Sawa.
Tufanye mazungumzo kidogo.
Baba, haina tatizo. Ujumbe nitamfikishia.
Ndio.
Basi saa 10 nitafika.
Sawa. Sasa wewe ndio unajua tena tulivyo mimi.
Sawa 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 sawa.
Bosi
Niko karibu na wewe.
Karibu kuweka mambo yetu yale vizuri.
Haina tatizo, nitamfikishia ujumbe na ikibidi nikifika hapa basi tutaweka sawa.
Sawa kabisa. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Hilo ndio jambo lililo.
Haina tatizo baba. Haina tatizo. Nashukuru kwa hilo.
Sawa sawa.
Habari yako baba?
Tunashukuru mzee. Shikamoo.
Baba, mbona ulikuwa unafunga mlango baba?
Mzee wangu nilikuwa natoka.
Ulikuwa unatoka unataka kwenda wapi?
Huko tu.
Basi mguu ni wako huu.
Mguu wa kwangu?
Mguu ni wako.
Huo?
Hapana, mguu wako ni kuja kwa taarifa zako wewe. Unahitajiwa kwa wakwe leo saa 10.
Leo?
Leo saa 10 ndio.
Vipi, kuna tatizo?
Sijajua baba.
Kweli?
Sijajua.
Kwa nikwambia tu uje unipe.
Ndio nipe taarifa tu. Naona labda kuna mambo mengine mkaweke sawa tu.
Sawa. Haina shida.
Ndio.
Sema asante.
Asante.
Sasa mzee karibu.
Asante sana.
Karibu, maana tulikuwa tunatoka, si unajua tena.
Ndio na mimi niwahi kurudi nyumbani tu.
Basi mimi nimepokea ujumbe wako.
Haya, asante.
Shukrani.
Asante.
Kurudiana ipo tena. Wapi Fadhili Nzusho aka Mokanji.
Nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia. Oh. Hakika la kufanya bado sijaliona.
Mjomba, naona unapiga za zamani.
Mjomba, karibu sana bwana. Nimekumbuka zamani bwana. Unajua, hebu kwanza chukua nani hapo kiwa hapo tukae kwanza tuzungumze. Ehe. Mjomba, maana hapa umenikuta nazikumbuka za zamani.
Nini?
Wakati sasa nataka nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia. Karibu.
Ndio maana mimi nilipokusikia hivyo, nilikuwa nimejificha hapo nikapiga hesabu ni mwache sasa mjomba nione.
Ehe.
Inawezekana akaanza kuikata.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu bwana Moganji.
Tunashukuru.
Karibu mwanangu.
Vipi lakini zao?
Nashukuru sisi hapa wazima kama walivyotukuta, ila shangazi yako katoka muda si mrefu hapa kaenda kwenye maji huko juu kwa anachukuaga maji huko. Karibu.
Sasa mjomba, kwa haya malumbano yetu leo nasikia mke wangu kubeba mabegi kuondoka. Alikuja mzee mmoja hivi, ile mzee Jacobo. Akasema kuna wito kule mamkwe naitwa. Sasa mimi nikaona kwa hiyo kwanza niende kwa mjomba. Je, nikusikilize naye mjomba. Unanishaurije?
Mimi naona ni jambo bora kwanza kuja hapa kuja kunifahamisha, lakini jambo la pili, wale ni wazazi wako. Kwenda kwako kule kutakuwa na maana kubwa, maana kesho na kesho kutwa yasije yakakubadilikia ukaonekana wewe ndo una matatizo. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kuwasikiliza, kwa sababu wale ni wazazi wako. Kama ulivyokwenda kuoa, mulioana kwa wema, na hata ikitokea kuachana muachane kwa wema. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, nenda kawasikilize wazazi wako, lakini utakaporudi ulete mrejesho.
Sawa, ndio maana nikaona nije sasa kwa mjomba. Si unajua mjomba ni mama angalau ana maziwa.
Una adabu. Ndio maziwa tunayosema sio makubwa tu. Yamo, yamo mjomba.
Wewe mjomba.
Yamo. Kwa mimi nakutakia baraka zote. Wewe nenda kawasikilize wazazi wako.
Basi mjomba, ina shida. Mimi nitakujulisha itakavyokuwa, basi nitakwambia.
Hilo ndo la muhimu. Usije ukayamaliza huko ukapita nyuma nyuma yatakayojiri huko.
Sasa mjomba, ngoja nikuache.
Sasa ngoja kwanza, subiri. Shangazi yako alibandika maharage hapo, kuna kidogo mambo yanaandaliwa andaliwa hapo ndani.
Mjomba, yaani mjomba vipi kuja tu tena na kuanza kunilisha maharage. Ili niumwe tumbo tena. Wewe mjomba, wewe ishi nayo maharage yako mwenyewe.
Haya bwana, karibu sana bwana.
Mjomba ni mama. Mjomba.
Haya, watoto siku hizi wamekuwa mabalaa kweli, yani mimi tena nimekuwa mama tena. Lakini ndio hivi hivyo. Shakuwa hayo sasa.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Kasema uongo ili wazazi wampokee, na wazazi nao wameingia kwenye hatia bila kujua. Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa.
Karibu karibu bwana. Karibu ndugu yangu. Karibu ndugu yangu. Samahani bwana, kuna kiti chukua hapo.
Aha.
Bwana. Karibu mzee mwenzangu.
Usale bwana. Upo bwana Usman?
Bwana ndugu yangu nipo.
Ndio bwana.
Habari za nyumbani?
Ah, kwema.
Vipi maendeleo?
Ya, nashukuru Mungu wazee tupo.
Ndio ndio.
Kijua kinawaka.
Kweli kabisa.
Habari za hapo?
Bwana tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za majukumu?
Bwana asante.
Ndio bwana.
Majukumu yetu ya kila siku haya.
Ni kweli, ni kweli.
Hivyo hivyo tupo. Mungu anasaidia.
Kweli kweli.
Maisha yanaendelea bwana.
Sana.
Karibu ndugu yangu.
Bwana, mimi nimekuja ndugu yangu, huu mguu ni wako.
Ndio ndio.
Bwana, mimi nyumbani kwangu pale na tatizo na jambo langu pale.
Na tatizo.
Lakini nilikuwa nimekaa nikaona Ngoja nikufuatilie wewe mzee mwenzangu ili angalau uje nyumbani kwangu sasa, uje kunisaidia jambo langu hilo.
Sawa kabisa. Ni kweli. Ndio.
Sababu kuna mzee ambaye nilimwandaa, lakini yule mzee naona amekosa muda.
Sawa sawa.
Amekosa muda wa kuja, lakini kaona ngoja nimfuate ndugu yangu Asumani ili ikiwezekana kama ana muda aje kunipiga tafu kwenye swala langu la ambalo kuja kukwambia.
Ndio. Tusaidiane. Ndio, ndio.
Haya bwana.
Jambo la heri lakini.
La heri, la heri kabisa.
Ndio.
La heri kabisa.
Bwana tunashukuru. Siku zote ndio hivyo, mtu aliyekufuata ujue kakuona wewe unafaa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni lazima umfuatilie na yeye.
Ni kweli.
Au kuna Waswahili wanasema mchuma janga kula na nduguye.
Kabisa.
Basi hamna tabu, mimi niko tayari.
Bwana. Sawa kabisa.
Nipo kwa sababu siku ya leo nipo nyumbani hapa. Kwa hiyo haina tatizo, muda ukifika wewe utaniambia.
Bwana.
Basi nitakuja.
Sawa kabisa.
Tutasaidiana bwana.
Sawa kabisa.
Lako langu.
Ni kweli. Ni kweli.
Langu lako.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli kabisa. Basi hamna shida.
Sawa sawa.
Haya ndugu yangu.
Lakini muda naona
Muda labda saa ngapi?
saa 10.
Saa 10.
Saa 10.
Haina shida. Saa 10 mimi nipo.
Sawa sawa.
Nipo ndugu yangu.
Saa 10 jioni.
Basi hamna tabu, hamna shida hapo.
Sawa sawa.
Kuwa na amani kabisa.
Vipi shemeji, lakini naona sijakuta.
Bwana hawa wametoka. Wameenda shambani kidogo kukagua kagua.
Aha.
Maana hapo mashamba yetu vingedengede vinasumbua mashambani huko.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikasema bwana nende mkakague kague.
Aha.
Mimi nipo nyumbani hapa mzee.
Sawa.
Naangalia nyumba.
Sawa kabisa.
Bwana.
Hakuna shida.
Ndio.
Sawa kabisa.
Utafika nyumbani kwako hapo.
Basi nikuombee uzima.
Hakuna shida.
Nikuombee uzima.
Hakuna shida mzee mwenzangu.
Sawa sawa.
Chako changu, changu chako.
Ni kweli, ni kweli.
Ukipata tatizo wewe njoo tu muda wote.
Sawa kabisa.
Ndio bwana.
Nashukuru sana mzee wangu.
Ni hilo tu.
Sawa, ni hilo tu.
Hilo umefanikiwa.
Hamna shida. Sawa sawa.
Hilo bwana umefanikiwa.
Sawa kabisa.
Ndio.
Kumbe leo kazi hizi bwana uko nazo vizuri.
Mwenzangu, tunaunga unga. Tunaunga unga na kama hadi penalti.
Halo.
Kwa sababu hawa vijana sasa ukimpelekea hapa atakwambia nipe 3,000.
Ni kweli.
Nipe 2,000.
Ni kweli kabisa.
Na umri huu saizi hiyo 2,000 mwenzangu, sio watu wanapata dagaa.
Hapo napambana mwenyewe.
Kabisa.
Sawa kabisa.
Hapa tunakabana hivyo hivyo.
Sawa sawa bwana.
Ndio.
Ndio bwana. Wewe na mwendo?
Bwana nashukuru Mungu ese. Nikaona hapana, ngoja niwahi mapema mapema, maana siku hizi giza hili inaingia mapema bwana.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Nije nisikilize wito wako.
Sawa kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa ujio wako. Sasa moja kwa moja niingie kwenye mada. Shida ambayo ilifanya mimi nije kwako kwa sababu ya binti yangu yule Happy, si unafahamu?
Binti Happy namjua.
Basi bwana, yule Happy bwana ndoa imemshinda.
Ndio, ndio.
Katuletea malalamiko kutoka nyumbani kwao huko kwa mume wake huko.
Kwa mumewe huko. Ndio.
Lakini baada ya kuja hapa yule binti kuja kumwangalia vizuri, kumbe ana ujauzito. Sasa tayari ni jambo ambalo linaleta kidogo kakasi fulani.
Ukakasi Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nikaona bora nikutafute mzee mwenzangu ili tuje angalau tusaidiane hili swala.
Ndio bwana. Kweli kweli.
Lakini bahati nzuri kijana tumewasiliana kwenye simu, yupo njiani anakuja. Sio muda mwingi atafika.
Hamjamwambia kwamba kuna ujauzito huku?
Hapana, labda yeye mwenyewe anajua.
Sawa.
Jamani, huyu hapa anakuja, tulieni kwanza.
Tumsubirie.
Sawa sawa. Sawa. Karibu kijana, karibu bwana. Karibu kijana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana baba.
Baba, ujambo baba?
Marhaba bwana.
Baba, karibuni mketi.
Asante.
Karibuni baba.
Asante.
Karibuni sana.
Vipi, kwema?
Kwema.
Habari za nyumbani?
Tunashukuru.
Ndio, ndio.
Mungu anasaidia.
Kweli kabisa.
Vipi za hapo?
Bwana, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tupo hatujambo. Karibu sana bwana.
Nashukuru.
Karibu ndugu yangu.
Nakaribia.
Sawa sawa bwana.
Bwana Osman.
Naam.
Mkwe wangu mwenyewe ndio huyu.
Huyu kijana huyu.
Ndio huyu bwana.
Yes, nafahamu bwana.
Kama nilivyokueleza pale asubuhi leo kwamba nina tatizo kidogo nyumbani kwangu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwamba na binti yangu Happy, lakini wana mzozo kidogo na mwenzie huyu.
Mwenzie huyu. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nimekuita Ili angalau wewe sasa uwe kama ndio mimi. Kwa hiyo nadhani tuendelee, tuna mada.
Sawa.
Jaribu kujaa tuone kama tutafikia wapi.
Ni kweli bwana. Bwana nashukuru. Bwana, umeitwa kwenye kikao hiki kuna sababu mpaka unaitwa. Nakumbuka wewe mizozo yenu na mke wako mpaka akaamua kurudi nyumbani. Unaikumbuka? Sisi tulimpokea japo ilikuwa ni kinyume, lakini tuliona tungoja tumpokee, ni mwenyewe tutampeleka wapi. Lakini baada ya kumchunguza tukaona mwenzie yule hayuko vizuri, ni mjamzito.
Mjamzito?
Ni mjamzito ndio. Kwa hiyo tulichokifikiria tukakaa na sisi wanaume unavyojua huaga hatuelewi binti yukoje, lakini mama mtu hapo kumbe ndiye aliyemgundua kwamba huyu binti hayuko vizuri. Lakini katika mawazo kufikiria huo ujauzito utakuwa nani kama sio wa mume wake. Ndio maana tukakuita hapo bwana, tukukabidhi, ikiwezekana mke wako muende kwanza mkalee mimba yenu.
Hii mimba kwangu mimi?
Sasa kuna nani mwingine hapo tunaongea naye? Akishajifungua basi kama mizozo yenu itaendelea utamrudisha. Au wewe humjui yule hakuwa mkeo? Si ni mkeo yule?
Kwa sasa mimi sitohusika na huo ujauzito. Hadi atakapokuja kuzaliwa mtoto nije nione sura yake, ikifanana na sura yangu basi nitahusika. Isipofanana mama yake atajua mtoto ni wa nani.
Masikini wewe. Vijana sasa hivi. Sasa labda nikufungue tu kwa taratibu zetu. Ni kwamba mwanamke ukiishi naye zaidi ya miezi 3 ujue ni mkeo.
Haswa. Sasa kipindi chote hicho mpaka aje kujifungua mtoto ndio ajulikane huyu ni wa kwake ama sio wa kwake. Atakuwa kwa nani wakati huo?
Ndio hapo sasa. Na sisi tunajua kabisa katoka ndani kwako. Toka ni kitanda kikazaa haramu.
Inabidi tu baba wewe umchukue tu mke wako uende naye.
Kijana, rudisha moyo nyuma. Sidhani kama sasa hivi tunaweza tukaenda kumkamata tu kijana watu au yeye mwenyewe akamtaja kijana watu kwamba huyu ndio mwenye mimba, wakati alikuwa akiishi ndani kwako. One huruma hata hao wazazi wenu. Hivi kweli huoni kwamba matusi mzazi kukaa na mwanawe? Leo hii watu wanasema ile mimba itakuwa ya baba yake, maana iko nyumbani kwake.
Kweli aende naye.
Si matusi hayo?
Hapo akizaliwa sasa ndio itajulikana yeye anavyodai, lakini mimba ni ya kwake.
Mimi kwa ushauri wangu na utu uzima wangu nilikuwa nakuomba tu uchukue binti yule nenda naye. Sisi watu wazima tupo hapa kwa kujadili swala lako wewe na mkeo. Leo unasema mpaka aje azaliwe. Wewe kuna baba mwingine unayemjua au kuna mwanaume mwingine unayemjua kwamba alikuwa akiishi naye? Hizi bange hizi. Hizi bange zenu hizi mnazozitumia hizi zinawaleta vibaya.
Lakini nimesema hivi, mimi sitohusika na huu ujauzito hadi atakapokuja kuzaliwa mtoto nije nione sura yake. Kifanana na sura yangu mimi nitahusika, lakini isipofanana mama yake atakuja kumwambia mtoto baba yake alikuwa naye.
Kijana, hata usipotuogopa sisi basi muogope hata Mungu.
Utaenda naye tu mke wako.
Mimi nashukuru kwa kikao nilikuwepo, asante.
Ndio unaondoka hivi.
Ndio vijana mnaoza mabinti zetu hivi. Hii ni dharau unayoileta kutuacha wazee kwenye kikao.
Lakini nilikwambia bwana, vijana wa siku hizi hawa sio wazuri hawa.
Sasa nifanyeje baba Mnepi jamani?
Jamani. Hawa vijana sasa hivi wanaenda wapi?
Sasa alimpenda mwenyewe mume wake. Sasa baba yetu nasema uliniambia. Mimi ndo nilimlazimisha. Baba yetu
Lakini yawezekana ndio maana amekimbia.
usinipe lawama.
Siri za watoto wa kike nyinyi kina mama ndio mnazijua.
Haswa wanazijua hawa sana.
Hapana, mimi sijui chochote.
Au mwenzetu unajua labda kuna mwanaume unayemfahamu.
Sijui. Jamani, msinipe lawama hiyo.
Ah, masikini wewe.
Baba yetu.
Naam.
Lakini kumbuka mwanao ndio aliondoka kule kwa mwanaume.
Ndio alimuacha mwanaume. Yule mtoto wa watu alikuwa bado anampenda.
Hapana mama, tuachane na hayo kwanza. Hayo tuachane nayo. Bwana Osman.
Naam.
Mzee wangu, samahani kwanza kwa kukusumbua.
Bila samahani.
Maana yake sasa sikutegemea kwamba yote haya yatatokea hivi.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu huwezi kujua mtu makusudi yake ni yapi. Lakini nakuomba tu kwamba samahani kwa sababu nimekusumbua mzee wangu, lakini hakuna shida.
Bila samahani. Wala hilo.
Tutaendelea kuifanyia kazi, tutaendelea kutumiana kama wazee.
Ndio, ndio.
Bwana.
Hilo siliwazi ndugu yangu. Na mtoto akinyia kiganja huwezi kukata, utakiosha.
Ah, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Yule ni mwenetu, tutampeleka wapi? Lako langu.
Ndio.
Kuna kesho na kesho kutwa. Na mimi nitakusumbua hivi hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe usiwe na shida.
Sawa.
Hao vijana wetu bwana tuwavumilie tu hivyo hivyo. Pale alipo wenyewe macho imefanya kumuiva, inaonekana kalala na pombe kichwani.
Ah, kabisa.
Sisi tutamfanyeje? Acha tu aondoke, atajifikiria, anaweza akarudi mwenyewe.
Anaweza akarudi yule.
Anaweza akajiuliza mwenyewe akarudi.
Mbona kijana watu alikuwa anampenda. Epi mwenyewe tu ndo karudi mwenyewe.
Ila mabinti zetu nao hawa bwana.
Ila lakini babake kunipa lawama wewe.
Hawa mabinti zetu nao hawa bwana. Aisee, wanatuletea dhahama kweli.
Yule kijana tumemuita, lakini utundu alioongea.
Ameongea nini tena?
Eti kasema mpaka mtoto azaliwe aje angalie sura.
Alafu ikawaje?
Akaondoka. Yaani hata sielewi. Siku mwanangu akiumwa uchungu, sijui itakuwaje na hali yetu ya maisha ilivyo.
Mimi hapo cha kukushauri tu mama, mwende hospitali mkatie bima ya afya.
Bima ya afya?
Ndiyo.
Bima ya afya ni nini?
Bima ya afya ni mkakati uliowekwa na serikali ambao unalipia hela kidogo, hata siku ukija kuumwa unaenda hospitali unatibiwa bure kabisa. Na hii ni kwa hospitali zote za serikali hapa Tanzania.
Haya, asante kwa ushauri wako. Hapa nikirudi nyumbani nikaongee na baba yake Epi ili tufanye huo mpango.
Mimi nashukuru mamangu kama utakuwa umenielewa. Nashukuru sana.
Asante mwanangu kwa ushauri.
Sawa, Epi umemwacha nyumbani?
Kimwacha kalala, ila hapa sasa mimi nikuage.
Vipi kalala anaumwa?
Si hali yake alionayo. Kwa hiyo hapa nikuage, niondoke, nimuwai, manake nikienda hapo kanuna mdomo juu Epi.
Mimi napika huko ndani.
Ah, Epi nikienda huko kasusa jamani.
Pia tupike.
Nitakuja kula siku nyingine, ila nimuwai Epi nikampikie. Haya, asante mwana.
Sawa mama, haina shida. Haya, msalimie Epi.
Haya. Haya.
Haya.
Mkwe huyo. Karibu.
Ah, asante shangazi.
Karibu mkwe wangu. Karibu tukae.
Ah, asante.
Karibuni, habari za huko tokapo?
Tunashukuru. Mungu ni mwema.
Ndio.
Naona unayachambua shangazi.
Ah, hizi ndo mboga zetu mwanangu.
Sawa, jambo jema.
Karibu sana.
Si mjomba nimemkuta.
Mjomba wako alikuwepo hapo katoka sasa hivi basi. Je, yuko huko nyuma? Mume wangu. Mume wangu.
Naam. Naam, naam.
Kuna mgeni.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Karibu.
Sasa ukalia hiki kiti mume wangu.
Asante, shikamoo.
Au kakalia hicho kindoo?
Aweka. Weka tu mimi nitakaa.
Haya.
Mjomba uvunji hicho kinda.
Ah, hapana. Sijafikia huko bana.
Mjomba.
Haya. Habari za nyumbani?
Nashukuru tena.
Habari za tangu jana?
Na Mungu mwema.
Ndio.
Naona upo.
Nipo.
Ndio. Sasa mjomba, jana nilifanikisha kwenda. Kawasikiliza. Lakini nilivyoona kile kikao kipo nje na uwezo wangu.
Kipo nje na uwezo wako kivipi wakati kinakuhusu wewe?
Wataniambiaje Hepi ana mimba wakati sasa hivi ni kama mwezi sipo naye?
Yaani wazee wamekaa wameona kwamba ujauzito ni wa kwako. Sasa mimi hapo mbona silioni tatizo liko wapi?
Sasa mjomba, ni tatizo, sio tatizo. Sasa mimi nitakuwaje Huyo ujauzito ni wa kwangu, wakati hapa na muda mwingi sipo naye nyumbani.
Ulikwenda kupima ukajua una muda gani?
Hapana.
Sasa unakataje damu yako?
Yaani wewe mjomba, sema hujui tu. Mimi sio kuwa nakataa damu yangu. Lakini unajua hata kuna siku nilikutana na mlevi, akaniambia kuwa Happy sasa hivi ana mwanaume mwingine. Kwa tayari hicho mimi ndio kinachonipa shida. Kwa hiyo mimi tena swala la kukubali ujauzito.
Unachanganyikiwa wewe? Nakuuliza, umeanza kuchanganyikiwa sio? Yaani akili ya mlevi, mlevi aje kukuambia wewe maneno, alithibitisha vipi kama huyo mtu aliyokutana naye ni mchumba wa Happy? Nyinyi vijana wa sasa hivi mna matatizo. Acha akili za wivu na akili ndogo. Mbona mjomba kila siku unakuwa na akili ndogo? Mlevi, akili ya mlevi ikushike wewe mtu mwenye akili zako, akuambie kwamba yule si mke wako kweli? Inaingia akilini? Mtu wenyewe kwanza mmoja mlevi. Mlevi hata mahakamani ushahidi wake ukubaliki. Mjomba, tumia akili. Akili za kwako wewe zibebwe na mlevi, uvunje ndoa yako kwa sababu ya maneno ya mlevi. Mimi ninachokiona, mimba ya Happy ni ya kwako. Unanielewa?
Mimi mjomba sikubaliani nalo. Labda nije nione atakapozaliwa mtoto niangalie sura itafanana na mimi.
Unapotea mjomba, unapotea. Akifanana na mama yake,
Mbona usimame?
Akifanana na mama yake itakuwaje? Hivi kweli una akili timamu kweli wewe? Umeanza mchezo wa kutupa damu yako, unataka uanze kutupa damu, si ndio? Mimi katika hilo siko pamoja na wewe.
Sasa mkwe mwanangu, anachokiongea mjomba wako yuko sahihi. Inawezekana hiyo mimba ni ya kwako, wewe kubali kulea tu, kwa sababu alikuwa kwako.
Wewe unajuaje kama kaibebea huko?
Hapana, isingetambulika mapema hivyo.
Ah, basi wewe nyamaza. Ngoja mimi nimalize na mjomba.
Sawa, lakini mimi ninachokuomba, hiyo mimba naomba ilee, usikatae. Sawa mwanangu.
Sasa mimi mjomba, ngoja niondoke. Maana na kwanza kuna matembele hapa. Si unaona? Jana kulikuwa kuna maharage. Leo naona kuna matembele. Sasa ngoja mimi mjomba nikuache.
Nayokuambia yazingatia.
Ya, mimi mjomba, wewe sawa mjomba, lakini mimi mjomba nitaangalia mimi damu yangu. Mimi nitaangalia damu, lakini hivi mjomba, mimi nitapigwa pale.
Mke wangu si unamuona akili zake huyo?
Shangazi mimi.
Subiri tupike mwanangu.
Kuleni kwanza ni matembele haya.
Jamani.
Matembele haya.
Si unamuona akili zake huyo? Anataka atupe damu yake. Mimi kwanza atajua mwenyewe, sijui.
Mwanao lakini
atajua mwenyewe bwana, mimi watoto wa kishenzi shenzi namna mimi siwahitaji hata nini.
Mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana.
Odi. Moganji nimemkuta? Wa nini? Kama yupo naomba uniitie.
Muganji, toka kuna mgeni wako.
Vipi? Unasemaje?
Muganji, wewe ushaoa?
Naomba usiniambie hivyo. Kwa ushaoa tayari mara hii?
Hata kama hujui kusoma. Picha nayo uone. Mke wako.
Mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena.
Mwanangu Hepi,
Ndio baba.
kama nilivyokuwa nimesema, ndoa yako ilikuwa kama ya msimu. Msimu ulivyoisha, biashara ndio imeisha. Lakini tulikuzuia sana sisi bwana wewe. Hebu tulia, wewe ubishi hivi. Sasa angalia leo unakwenda kwa bwana wako unakuta ameoa.
Mwanaume ulimwacha mwenyewe. Eh? Iweje tena unaenda huko? Haya sasa kilichokutokea umemkuta mwenzio kashaoa mwanamke mwingine. Yaani baba Happy, huyu mtoto katutia aibu huyu.
Sana, sio ndogo.
Umetutia aibu sana. Haya kwenda kuzimia huko. Mwanaume ulimwacha mwenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Imekuwaje tena unaenda huko mpaka unazimia? Eh?
Sameni tu wazazi wangu.
Tunaona umekuta mwenzio sasa. Wewe ulisema mwenyewe umechoka ndoa.
Katika pita pita zangu mitaani nimekutana na mzee Finasi.
Anasema
Anasema mkwe yako ameoa mwanamke mwingine.
Nilisema baba yetu. Kwa nini ukusema mapema jamani, mtoto asingeenda huko? Haya.
Sasa mimi nikaanza kuchapulisha. Nije wapi? Nyumbani.
Uje niambie.
Nije nikwambie.
Kumbe ungeniambia mapema, mbona mtoto asingeenda nini?
Sasa kumbe tumepishana naye huyu, kumbe yeye ndo kaenda.
Asingeenda huko, ungesema mapema.
Anakwenda kudondoka huko.
Sasa aibu kubwa mtoto huyu.
Aibu kubwa kweli kweli.
Jamani, epi.
Unamfukuza nyumbani hapa. Akai.
Usimfukuze, msamehe na wewe unakimbilia tu kumfukuza.
Unamfukuza akai kabisa.
Unaona mwanangu wewe?
Baba yangu, wazazi wangu, baba, mama, mimi najua kwamba nimewakosea sana.
Babako anataka kukufukuza. Eh? Muombe msamaha baba yako.
Naomba mnisamehe sana wazazi wangu. Sawa, naomba mnisamehe sana.
Pigie magoti babako.
Nisamehe babangu.
Pigie magoti babako, muombe msamaha.
Nimekukosea ndio babangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana babangu.
Haya, mwanangu ameisha.
Nimekusamehe mwanangu.
Asanteni sana.
Lakini utulie nyumbani hapa.
Utulie hapa hapa nyumbani.
Nitatulia baba kweli, nitatulia sasa hivi.
Sasa hivi hamna kutoka, ni kutulia nyumbani.
Sawa, mimi sitaondoka, sitaenda popote pale.
Utulie hapa hapa.
Sawa, asante sana wazazi wangu. Mimi nitawafurahisha sana sasa hivi.
Usiende tena.
Sawa,
Sasa hivi abaki nyumbani.
Abaki hapa hapa.
Atulie tu nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
sawa, mimi nimeelewa. Hamna hata shida.
Kasema uongo ili wazazi wampokee.
Wewe simuga chimwa tupite bila kusalimia mwanangu.
Ah, yule jamaa ashachika yule sasa hivi. Haelewi pale alipo. Unaweza si wanawake kama unavyofahamu mwanangu.
Shida nini?
Kachika demu wake kamwacha kamwaga moto. Kwa yule haeleweki sasa hivi.
Ah, wache bwana.
Ah, ndio hivyo babu.
Oya, sikiza nikwambie. Jamaa kashaleta chuma kingine.
Kaleta chuma wapi babu? Mbona chenga wewe?
Oya mwanangu, si yule mtoto nao maneema pale kati pale.
Pale juu.
Mgawani pale.
Pale mgawani pale nakupika pika misosi pale.
Oya mwanangu, hujakosea.
Sasa ile chuma mwanangu, chuma zile si chuma ya kwenda ile mwanangu.
Oya mwanangu, mle mle yani kagusa.
Da! Ila mwanangu kakanyaga pale.
Eh? Wewe unaionaje ile chuma mwanangu?
Hata demu alomwacha mwenyewe anaona wivu pale.
Sasa sababu kibao wote mwanangu.
Sema yule chuma babu.
Ah, hivyo babu.
Sadaka hata mwingine chapu chapu.
Yule chuma kwani wewe unaonaje pale?
Sasa mnajua wanangu, wewe msiwaze.
Au sio babu?
Shega bila kuchoka.
Poa, haina noma.
Baridi mwanangu.
Kaa hapa. Epi. Epi. Wepi. Wepi. Kwani kuna tatizo gani? Jambo likishatokea limetokea. Kwani huoni haya mawazo yatasababisha matatizo mengine? Hebu amka twende ndani ukae.
Sawa mama, ila umenishtua sana.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Kasema uongo ili wazazi wampokee, na wazazi nao
Amjambo wadogo zangu.
Hatujambo. Shikamoo dada.
Baba, mnatoka wapi?
Cheza. Cheza.
Ah, kucheza. Wewe hapa mkubwa mkubwa, naomba nikuagize sawa?
Eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudiana ipo tena. Kasema uongo ili wazazi wampokee, na wazazi nao wameingia kwenye hatia bila kujua. Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na Mokanji naye ameshaoa kurudia.
Nitaanzaje kulea mimba isiyo na baba? Kwa sasa sina budi kuanza upya tu.
Mama, nakufa jamani, msaada! Msaada jamani, nakufa jamani, msaada!
Wapi? Mama Epi vipi? Twende tukasaidie mwanangu.
Kuna nini tena huko?
Mwanangu, twende tukasaidie.
Hivyo rafiki yangu Joyce, tangu Asha afie na dada yake uliwahi kwenda kumuona?
Neema, mimi sijawahi, sijui wewe.
Mimi sijawahi, ila jinsi msiba wa dada yake ulivyotisha, napata uoga kabisa hata kwenda kumuona. Hivi uliwahi kusikia mtu anakufa bila kuumwa? Labda iwe ajali.
Mimi sijawahi, lakini dada yake mbona alikuwa anaumwa? Hata kuna siku aliniagiza nikamnunulie dawa.
Mnunulia dawa?
Ndiyo, kwani ni vibaya?
Rafiki yangu, kwa heri.
Sasa kumwambia nimeenda kumnunulia dawa anaondoka na maana gani?
Hivi marehemu dada yako alikuwa anaumwa nini?
Neema, mambo yaliyopita yamepita tu. Kwani tunakumbushana vitu ambavyo nishaanza kuvisahau. Mimi ninachojua marehemu dada yangu alikufa kifo cha ghafla.
Sio kweli. Mbona Joyce aliniambia kama yeye ndo aloenda kumnunulia dawa?
Kumnunulia dawa? Mimi sina uhakika na hilo kwa sababu wazazi wangu waliniambia alikufa kifo cha kawaida.
Sawa, lakini shuleni utaanza kwenda lini?
Nahisi ni kesho nitaanza masomo kama kawaida.
Haya, lakini samahani sana kwa usumbufu.
Wala usijali tu rafiki yangu. Mama, mama.
Asha, vipi jamani mwanangu, nataka kuniua na presha, kuna nini?
Mama, mbona mniambia dada yangu alikufa kifo cha kawaida? Mbona Neema kaniambia Joyce alimnunulia dawa.
Unasemaje Asha?
Ndiyo mama.
Una uhakika na hilo jambo?
Ndiyo. Mambo yote kaniambia Neema nilivyoenda kucheza kwao.
Hili jambo usimwambie mtu yeyote, iwe siri yako.
Iwe siri yangu? Una maana gani mama?
Hili jambo tulijue sisi tu.
Haya mama, sawa.
Haya mwanangu, umekuja muda mwafaka, ingia ndani uandae sufuria tubandike ugali hapa.
Haya mama, sawa.
Ameacha mume eti kisa danga, danga limesepa, amebaki kubeba mimba, mimba haina mume, amebaki kutangatanga, na mokanji naye ameshawa kurudiana, ipo tena.
Mume wangu.
Umerudi?
Eh.
Vipi fundi umemkuta?
Nimemkuta lakini nimemkuta wa kike. Lakini kanishonea vibaya, mimi hata sijaipenda, sijaridhika yani. Sasa mimi nitavaaje?
La, mimi naona mbona iko sawa tu.
Hamna bwana, kaligoronga.
Sawa.
Sawa. Mume wangu. Hivi unajua habari inayovuma kwa sasa hapa kijijini kwetu?
Habari gani?
Kumbe kifo cha Epi kilisababishwa na utoaji wa mimba. Kumbe Epi alikuwa anatoa mimba ndio kasababisha kifo chake.
Hizo habari nani kakwambia?
Baba Epi, ile swali ambayo tulikuwa tunajiuliza muda mrefu leo limepata jibu lake.
Nimepata jibu? Uanza kumdanganya bwana.
Ndiyo baba Epi, na kwa hili lazima sheria ifuate mkondo wake. Siku zote tulikuwa tunajiuliza hili swala, Kumbe kuna mtoto bwana alienda kumnunulia dawa mtoto wetu alikutoa mimba. Na mtoto mwenyewe ni Joyce.
Joyce?
Ndiyo mume wangu.
Joyce huyo huyo ninayemfahamu mimi?
Nimekuta tu watu wanazungumzia hapo mitaani.
Sasa mimi sijasikia habari hizo. Lakini sasa tuachane naye. Sasa mke wangu tunakula nini? Mimi naona tayari kama njaa.
Sijui. Sasa wewe si ndio baba wa mipango unayepanga hapa nyumbani tule nini?
Sawa bana mke wangu. Tutapika kilichokuwemo tuishi nacho.
Ndio. Sasa nataka nimtafute Joyce ili anieleze ilikuwaje.
Mke wangu, fanya haraka. Joyce atafutwe, atusaidie upelelezi juu ya hili. Jambo hili lisende kwa haraka. Kitoke kimya kimya.
Sawa mume wangu. Kwa hili lazima kieleweke. Subiri. Sawa.
Si ndio mambo haya?
Eh.
Ndio nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya.
Mama Epi, kwa unatupeleka wapi huko? Kwa nini tusiongee hapo pakaisha? Joyce, kwani umefanya nini huko?
Naenda kuyajua huko huko. Twendeni bwana, kwanza mnanichelewesha hapa.
Mama, mbona mimi sijafanya kitu chochote?
Kevin, kumbe inasadikika kifo cha marehemu Epi kilisababisha na utoaji wa mimba. Maana mtaani kwetu habari inayovuma ndio hiyo mzee.
Ilisababishwa na utoaji wa mimba. Lakini wewe utakuwa umechangia kwa asilimia kubwa sana Morgan. Kwa sababu wewe ungemrudia haya yote asingetokea. Haya sasa wewe fikiria wao wazazi wako watakuweka kwenye kundi gani?
Potelea pote. Watakavyonifikiria ndio hivyo hivyo.
Habari yako?
Salama, habari?
Salama.
Karibuni.
Unamkumbuka huyu mtoto?
Huyu mtoto namkumbuka, siku 5 zilizopita nilimuuzia dawa.
Alisema anaenda kutibu ugonjwa gani?
Maana mimi nilijishusha sana, lakini hawakutaka kunielewa. Kevin, hata wao watakuwa wamechangia kwa asilimia kubwa sana rafiki yangu.
Na hii ndio maana sahihi ya wazazi kusikiliza watoto wao pande zote mbili pindi watakapokuwa na mifarakano.
Hiyo ni sawa, wazazi ndio wapate fundisho sasa.
Vipi shemeji mpya unamuonaje?
Yuko poa. Nashukuru.
Yuko poa.
Yuko poa. Jua tena toa chombo. Tunaingiza chombo.
Na kweli kile chombo. Kile chombo.
Na wewe sasa?
Mimi bado nipo kwanza. Maisha yenyewe magumu hivi.
Mama Neema.
Achana naye Mama Neema.
Kamchukue mzee.
Au sio?
Kama kawaida.
Na maisha magumu, na maisha yalikuwa magumu hivi.
Umri unazidi kwenda kazee.
Ndio kwanza miaka 22 hapa sijajipata bado.
Yeah. Wewe unazingua. Sasa 22 wakati watu wanachukua na miaka 18. Wewe si mkubwa kabisa.
Ushapata shemeji mpya. Ndio utulie sasa, maana yeye unakuaga mawenge kweli.
Unazingua. Mbona hata yule kwani aliondoka? Mbona ni mwenyewe tu, afu mimi sinaga hata hizo mzee. Mimi nishaachana na hayo mambo.
Eti
Sasa hivi nimetulia.
Ndio utulie kweli sasa.
Kiamua nioe nimetulia. Basi sasa nimetulia, mimi naangalia mambo mengineyo.
Au sio?
Yeye alisema kwamba ameagizwa na mdada mmoja, kamwandikia kama ni dozi ya mtu mzima. Kwani kuna tatizo gani mama?
Kuanzia leo wewe ndio muuaji namba moja wa mauaji ya mwanangu Epi. Unasema?